Habari, kwa majina naitwa Petro James Mwashigala, natokea kampuni ya 100 Fold Publishing inayopatikana Tegeta, Dar es Salaam. Na siku ya leo nimeona tuweze kujifunza jinsi ya kusoma vitabu, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho tunakifanya ni kuchapisha vitabu, na kuchapisha vitabu kwa lengo kubwa la kufanya nini? Lengo letu kubwa ni kuweza kuwafikia wasomaji wa Kiswahili na kuwaimarisha pia makanisa pamoja na waumini wake. Kwa hiyo katika moja kati ya maono haya yametuvuta sasa kuweza kuzungumzia kuhusu namna ya kusoma vitabu, kwa sababu tunatarajia kuchapisha vitabu au kutoa vitabu ndani ya miezi michache ijayo, ambao vitabu hivyo vitakuwa vikisomwa na watu mbalimbali. Lakini kwa hiyo kusoma kitabu ni moja kati ya sehemu muhimu, kwa sababu kama tunavyofahamu Tanzania na jamii yetu ya Kiafrika, tunahitaji kwa kweli kusoma vitabu vingi zaidi, kwa sababu tunahitaji kugundua mambo mengi mapya ambayo ni mazuri kwa ajili ya kulijenga kanisa na waumini wake. Kwa hiyo siku ya leo tutasoma mambo mbalimbali kuhusu jinsi ya kusoma vitabu vya Kikristo. Sio vitabu tu, lakini vitabu vya Kikristo, kwa sababu sisi tunachapisha vitabu vya Kikristo. Kwa hiyo katika mchakato huu sasa, jambo la muhimu la kwanza ambalo huyu msomaji anapaswa kulifahamu, anapaswa kufahamu mambo makuu manne. Jambo la kwanza, anapaswa kufahamu kwa nini anasoma kitabu. Na jambo la pili ambalo huyu msomaji anapaswa kufahamu mbinu mbalimbali za kusoma kitabu. Maana yake ni kwa namna gani anatakiwa kusoma hicho kitabu. Na jambo la tatu ambalo linaweza kuwa la muhimu sana katika kusoma kitabu ni namna gani au ni jinsi gani huyu msomaji wa kitabu atakitumia kitabu chake. Na jambo la mwisho kabisa ni namna ya kuendelea kusoma vitabu. Tutaona tabia na wakati gani ambapo mtu anatakiwa asome kitabu. Kwa hiyo katika sehemu hizi kuu nne ndizo zitakazotuvuta siku ya leo kuzungumza zaidi kuhusu usomaji wa kitabu. Katika sehemu ya kwanza ya kwa nini tunasoma kitabu, tunasema ziko sababu nne au tatu za msingi ambazo naweza kuzielezea kwa siku ya leo. Sababu ya kwanza au kwa nini tunasoma kitabu, jambo la kwanza ambalo linatuvuta kusoma kitabu ni ili tuweze kubadilisha maisha yetu. Unajua, kusoma vitabu kunabadilisha maisha, hasa tunapozungumzia vitabu vya Kikristo, tunataka maisha yetu ya Kristo yafanane na Kristo. Kwa hiyo ni muhimu kusoma vitabu, lakini sio vitabu tu. Tunajua hivyo vitabu vimetoa maarifa na ujuzi kutoka kwenye neno la Mungu ambalo linaitwa Biblia. Kwa hiyo kama Yesu alivyosema kwamba mtu hataishi kwa mkate bali ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Na tunajua Biblia ni kitabu cha kwanza au ni sehemu ya kwanza ambayo huyo mwandishi wa kitabu anatolea hizo habari. Kwa hiyo ni muhimu sana kusoma vitabu. Lakini jambo la pili, kwa nini tunasoma vitabu, ni ili tuweze kukua kiroho. Tunajua kwamba msomaji yoyote wa Kikristo anaanzia kwenye Biblia. Akisoma kwenye Biblia, kama kuna jambo hajalielewa, anatakiwa asome kwa watu waaminifu ambao wameandika vitabu ili kuelezea jambo lile lile ambalo linamtatiza kutoka kwenye Biblia. Lakini jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana kwa msomaji wa kitabu ambalo linatukumbusha ni ili tuwe na furaha pia. Maana yake ni nini? Tunasema tunaweza kusoma kwa kufurahia. Tunaposoma vitabu tunatengeneza furaha fulani, kwa sababu kuna utatuzi wa mambo ambao unatokea. Mwandishi mmoja ambaye ameandika kitabu cha Ask Pastor John amejaribu kuelezea au kumnukuu mmoja kati ya waandishi wakubwa katika vitabu kwenye kampuni ya Desiring God, anaitwa John Piper. Alisema maneno yafuatayo. Alisema kusoma vitabu si kwa ajili ya furaha, si kwa ajili ya kazi tu, lakini ni kwa ajili ya furaha pia. Kwa nini? Kwa sababu pale tunaposoma vitabu kwa kufurahia, Inakuwa ibada. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba tunaposoma vitabu vyetu vya Kikristo tupo katika ibada pia. Asanteni kwa jambo hilo la kwanza. Ninaomba uelewe hivyo kwamba tunasoma vitabu ili tuweze kubadilisha maisha yetu. Tunasoma vitabu ili tuweze kukua kiroho, lakini tunasoma vitabu kwa ajili ya furaha ya daima.